Serikali ya kurudisha Lagat kwa job kwa sababu anafanya kazi mzuri, na tunataka amani iwe Kenya, na vijana tunawasihi, mali ya mtu hapana kuguza, tufanye kazi ili Kenya iendelee, ndio maisha ya watoto wetu ikae mzuri, si ndivyo? Yes. Asante. Na Lagat, mali tunakuomba mali huko, fanya kazi vizuri, vijana walinde pia hao waangalie. Sasa asante.
Okay, kwa majina nafahamika Heart of the Lion. In short wananiita Heart kutoka Bunge la Mwananchi Jacaranda. Na mimi nataka niseme hivi. Unajua mimi nimefurahia sana kuona Lagat amerudishwa kazini. Maana unajua kama uchunguzi unafanyika, na mimi ninafurahia sana kwa sababu Lagat alitumia hekima ya kusema atoke kwa ofisi, ofisi ifanyiwe uchunguzi. Na kweli wamefanya uchunguzi na wamepata Lagat yeye hana makosa. So kwa hivyo Lagat kurudi kwake kazini ni furaha sana. Mimi ile tunataka taifa la Kenya tukuwe na amani na tuweze kushikana na tuweze kuendelesha nchi yetu mbele. Hatutaki uporaji, hatutaki umwagikaji wa damu, hatutaki mauaji, hatutaki vitu kama hizo. Na mchochezi tunafaa tumfukuze, na naona aende kabisa na Kenya iishi na amani.
Asanteni sana. Kwa majina ni Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Mimi ni Raila Damu, Ruto Mifupa. Mimi nataka kusema hivi, kurudi kwa Lagat kwa kazi imesaidia Wakenya wengi sana, kwa sababu tulikuwa na uhalifu yenye ilikuwa imeanza kufanyika Kenya. Kuna materrorist wenye walikuwa wameingia Kenya, walikuwa wanaingia kwa hospitali wanachoma, na hospitali moja unapata wanaenda kuchoma na kuna watu wenye wako ICU watu karibu 100. Wakati wamechoma hiyo hospitali watu 100 wanakufa. Kwa hivyo sisi kama Wakenya tumesema hatuwezi, mtu mmoja hawezi risk maisha ya watu 100. Heri huyo mtu mmoja ndiye apigwe one leg risasi, wenye William Samoei Ruto alisema ndio watu 100 wakuwe wanabaki uhai. Mtu mmoja hawezi ingia kwa supermarket yenye imeajiri watu 3,000, anachoma hiyo supermarket, analoot hiyo supermarket, familia 3,000 wanakosa kazi. Huyo mtu apigwe risasi ya one leg. Kwa hivyo mimi nashukuru sana Lagat. Wakati umeingia kwa serikali umerudi kwa kazi hivi, kuna vitu zilikuwa zinafanyika mbaya sana, na wakati wamesikia umerudi, walikuwa wamepanga maandamano jana ili waende waibe vitu zetu kama sisi business community, na wameogopa Lagat jana wakuenda. Lagat, tunakuomba uzidi kukaza kamba. Sisi kama hapa Jacaranda tuna support William Samoei Ruto. Fanya na mtu mwenye ako loyal, mtu mwenye anaweza saidia Wakenya, si mtu mwenye anasaidia ile mrengo ingine ile ya masikio ya punda. Ati tunasikiza ground. Saa hii tulimpeleka rehab America. Hiyo ugonjwa yake imeenda kumshika huko Amerika, tena ameanza kupigia wazungu kelele ati harambee harambee. Akirudi hapa Kenya, Lagat, chukua huyo mtu weka jela, kwa sababu wao watu ndio watu ambaye wamegrab Kenya. Huyo mtu ndio mtu ambaye alikula kondoo ya Uhuru Kenyatta, baada ya kuna mashtaka ya kujibu. Sasa hii tena ameleta group nyingine hapa wanajiita Gen Z. Manini hapa ma terrorist. Wana terrorist Kenya. Sisi kama Wakenya tutakubali vita ya Kenya ikuwe kama country ya nini ya Sudan ama ikuwe kama Congo. Wakongo sasa wanakuja hapa Kenya wanauza kahawa na wanasema wako ng'ambo kwa sababu country yao walianza vita kama hapa Kenya. Kenya hatutaruhusu hiyo vita ifanyike hapa Kenya. Kwa hivyo sisi tunashukuru Lagat. Wakati venye umeingia kazi hivi, hao wenye wanasochea hao vijana, chukua vijana wote, ingiza police station, kwa sababu tunajua hao majenzi, tunajua mahali wanatoka. Hao Gen Z wanatoka tu hapa juu ya mlima. Juzi wameenda maandamano Kisumu, hawajazaa Gen Z. Homa Bay hawajazaa Gen Z. Western hawajazaa Gen Z. Wenye wamezaa Gen Z ni Wakikuyu peke yao. Kwa hivyo hao watu wasimamiwe pale Githurai 45, washikwe wote wawekwe ndani. Na mimi nataka kuambia Lagat, before ushike Gen Z, shika kiongozi wao ambaye anaitwa Mbuta Lukanzu, Rigathi Gachagua.
Yes.
Shika huyo mtu weka ndani.
Rigathi Gachagua.
Kwa sababu yeye ndiye ana sponsor hii kabila ambayo inaitwa Gen Z. Gen Z iwezi kuwa Mombasa kuna Gen Z, Nyanza kuna Gen Z, Western hakuna Gen Z, Ukambani hakuna Gen Z. Ati Gen Z natoka tu Murang'a peke yake. Gatundu South ndio Gen Z wanatoka. Mimi nataka kuambia Lagat, shika kiongozi wa Gen Z ambaye anaitwa Rigathi Gachagua. Asanteni sana.
Labda swali.
Yes.
Labda inasemekana kuruhusishwa kwa Lagat kurudi kazini ita compromise nini haki kwa Ojwang. Labda unasemaje?
Mimi nataka kusema hivi, Ojwang Lagat hakuua Ojwang kwa sababu Lagat wako kwa serikali. Sisi tumejua uuaji ya Kenya. Uuaji ya Kenya ni ya watu watatu. Kuna activist anaweza ua, kuna government anaweza ua, na opposition anaweza ua. Lagat jua Ojwang jua aliandika kitu mbaya kwa Lagat, ndio kwa maana opposition ndio walienda wakamuua. That's why hiyo nini yake ilipatikana.
Hiyo evidence yake ilipatikana. Government umejua venye nauanga watu kama government ya Uhuru Kenyatta. Ilikuwa inaua na inaweka kwa gunia na inatupa River Yala. Inaficha nini? Inaficha evidence. Kwa hivyo hii ya Ojwang, hii sio ya Ruto. Ruto ni kijana wetu sasa anaitwa William Samoei Ruto Dhiambo. Hakuna president msafi kama William Samoei Ruto. Kwa hivyo William Samoei Ruto hawezi uua Jaluo. Mwenye anaweza uua Jaluo tunajua adui yetu wanatoka hapa juu. Hao watu wenye serikali yote ndio tumeingia, hiyo serikali inanuka mafi wanatoroka. Tunajua adui yetu. Kwa hivyo William Samoei Ruto hawezi uua Ojwang. Kama angetaka kuua Ojwang, ukitaka kuangalia kitu vizuri, wenye walitoa nini DCI wenye walitoa Ojwang nyumbani Homa Bay walikuwa Kalenjin. Wakifikisha hapa Nairobi town hapa nini hii seli ya hapa Central Police Station, mapolisi wenye walipatikana hapo ni polisi kabila ya Imbu Talukanzu hapa juu Kikuyu, hao ndio wenye waliua Ojwang. Kwa hivyo Ojwang hakuuliwa na serikali, tunajua uuaji ya serikali.
Labda OCS wa Central alisema alipata phone call kutoka kwa Lagat kuamuru ashikwe.
Yes. Yes.
Unasemaje hiyo maneno?
Mimi nataka kusema hivi, kuna wale watu ambaye wametengwa hii Kenya kufanya uchunguzi kama hiyo. Kwa hivyo kama wamepata Lagat ako sawa, Lagat arudishwe kazi. Mtu mwenye aliua Ojwang amejulikana, na mimi hata sasa unipe kamba, uniambie ende ushike mwenye aliua Ojwang na kuletea huyo mtu hapa. Namjua huyu mtu mwenye anavaa koti ya maiti hapa. Huyu ndio mtu ambaye aliua Ojwang. Kwa hivyo hata mimi naweza fanya hiyo uchunguzi. Hii si uchunguzi kubwa yenye serikali inachukua time mingi. Lagat chukua mwenye aliua Ojwang weka ndani. Tunamjua.
Mwingine?
Madam ndio huyo.
Kwa majina naitwa Caroline Muthoni. Mimi ni mkaaji wa hapa Nairobi. Sikitika sana na story ya Lagat kwa sababu serikali
Sauti.
ingetaka kumuua Lagat haingemleta mpaka Central Police. Sasa tunashukuru serikali kwa kuleta, tunashukuru court kwa kusamea Lagat na kumuingiza kazini, kwa sababu Lagat akiwa pale security iko sawa. Si tunasimama na Lagat, wacha uchunguzi ifanyike, akipatikana na makosa arudi ndani, lakini saizi vile ako ofisini tunamshukuru sana na tunashukuru sana court, tunashukuru IPOA, mfanye uchunguzi yenu vizuri.
Kwa hivyo unaona kama haki ishatendeka ndio arudi.
Haki ishatendeka kwa sababu angekuwa Lagat ndiye aliua, yako kwa government na yako kwa government, Lagat ako kwa government, na kama ako kwa government angekubali Ojwang auliwe police station ndani.
Wewe. Okay.
Sasa mimi najua haki ilifanyika, Lagat ako innocent na ako innocent mpaka mwisho.
Okay, kama okay, kidogo ningependa kujua we kama mama naona ni kama umesimama sana Lagat.
Naam.
Na what about kama we mzazi tena mama kwa kifo cha Ojwang, una ujumbe upi especially kwa familia yake?
Kwa familia yake, naambia ilikuwa uchungu kwa kila mtu kwa sababu ni kitu kila mtu aliona. Lakini vile uchunguzi inafanyika, wacha ifanyike, wenye wako ndani at least ndio tutajua nani ndiye alifanya hiyo.
Swali hili nimekuuliza kwa sababu unasema haki imetendeka. Maybe haki hii inafanyika kwa Lagat, lakini kwa Ojwang hatuoni hiyo haki.
Hapana, haki imetendeka kwa sababu kuna watu wako ndani, Talama ako ndani au wengine wanne wako ndani.
Labda kusema kwa Talam kuwa ndani, Talam mwenyewe alisema alipokea simu kutoka kwa Lagat kuamuru Ojwang ashikwe.
Wewe ni Mkenya kweli?
Labda ni haki imetendeka ama ni kucheza inachezwa?
Na hakuna hiyo simu. Ulisikia hiyo simu mahali popote? IPOA hawakuona hiyo simu na hawakupata hiyo simu. Na pia Talama akiwa pale, Talama hakufanya. Hiyo siku Talama alikuwa mlevi na mliona video zake.
Kwa hivyo haki yote imetendeka?
Sasa haki haijatendeka kwa sababu sisi tunaamini ni huyu Gachagua huyu ndiye alifanya hiyo, ni opposition.
Hapo.
Ni opposition ndio iliingilia kwa sababu vile Lagat ni wagava, hakuna vile angeulia mtu police station ndani. Sasa mimi naamini haki imetendeka, lakini the real perpetrators washikwe.
Sasa Moshi, kuna kitu cha kusema?
Omosh.
Kuja ongea.
Omosh kuja uongee.
Ongea, ongea, ongea. Ongea, ongea Moshi.
Mimi kila kitu iko sawa kwa mimi kila kitu iko sawa.
Wewe njoo uongee.
Haya.
Hiyo sawa ndio.
Wewe ongea.
Hebu Moshi tuambie mmetuitia nini hapa?